Wakiwa na kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza, lakini hawakutani kwa mara ya kwanza. Saleh Dilunga FC Khalid Aucho wanatengeneza mipango wananchi. Max Nzengeli penyeza pasi Aucho, Max Nzengeli, Max Nzengeli anadhibitiwa na mwamuzi anasema hakuna kosa alilofanya Edward Maka. Max Mpia Nzengeli amemwona alipopita Nickson Kibabage, anajaribu kuingia ndani, anazidiwa ujanja na watu wanaondoa mali katika njia. Imerejea tena katika umiliki wa wananchi. Max Mpia Nzengeli, Max, goal kick. Max Mpia Nzengeli aliyefanya makubwa katika michezo miwili ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya awali dhidi ya Asas Telecom. Tafiri na imefika salama salmini. Max Mpia Nzengeli kwa muda Kibabage. Maxi sasa akienda chini bila kuchezewa madhambi Edward Songo, lakini aliyochezewa Max Mpia yanatafsiriwa kuwa ni madhambi na mwamuzi anasema ni mpira wa kuwekwa na kuelekezwa katika lango la Max Nzengeli. Za Edward Songo wanao wananchi sasa. Max Mpia Nzengeli amepita kenda zake akawekwa chini, ni free kick. Kadi ya njano kwa Hassan Saleh Babage. Max Mpia Nzengeli eka pasi ile kwa ya 12 ya mchezo. Max akianza fupi kwa Stephane Aziz Ki. Max na cross nzuri ndani huko, Baka ametokea na kucheza Djigui Diarra screen protector, haijapotea. Max Nzengeli, Max Mpia Nzengeli, Nickson Kibabage, Max Mpia Nzengeli, Maxi amewekewa tena na Max Nzengeli, Ibra Baka, Max Nzengeli, Wema Sadoki, mpira wake unapotea. Max Mpia Nzengeli, kwake mpira ni kitu rahisi mno. Max Nzengeli, Maxi, Maxi Aucho tena. Moja kati ya vitu ambavyo kocha Miguel Gamondi wa Young Africans wanaonekana kukitekeleza katika michezo wanaocheza. Max Nzengeli, dakika ya 30, si Yanga si JKT Tanzania, ni free kick. Amechezewa ndivyo sivyo Max Mpia Nzengeli, na mwamuzi anasema hii ni free kick kuelekezwa katika lango la JKT Tanzania. Ibra Baka amepenyeza pasi kwa Max Mpia, Banaso na Khalid Aucho. Max Mpia Nzengeli, kushoto kwake ni Kibabage, anatambaliziwa Max Mpia Nzengeli. Wananchi wakilisaka lango la JKT Tanzania. Max Nzengeli anaingia na mwacha kwanza, weka mpira ndani huko anautoa nje. Edson Katanga, inakuwa ni kona ya Young Africans. Tanzania alihakikisha ule mpira haupiti na kwenda kwa Hafiz Konkoni. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili, bora kona kuliko ule mpira ungemkuta Hafiz Konkoni, hawajui nini kingetokea. Max Nzengeli nyuma ya mpira, inatengwa lakini haijafika kwa Stephane Aziz Ki. Max Nzengeli, Maxi kwa ndani huku inakataliwa. Nazo ukitaka kasi anayo, ukitaka akili anazo yao kwa Max Nzengeli. Rejesha dakika ya 42, hakuna goli, na kwa nafasi kwa Hafiz Konkoni. Kibabage,
Dakika 3.
Aucho. Max Mpia Nzengeli yupo kila sehemu kama nywele.
Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa Young Africans kupata goli dakika za mwisho, wakati akitoka na clean sheet ya kipindi cha kwanza Djigui Diarra Screen Protector. Yanga wakiwa wanaongoza bao 1-0 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na filimbi ya Ahmed Arajiga ikianzisha dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo wa NBC Premier League. Stephane Aziz Ki kuja kuandika bao la kuongoza. Mudathir Yahya Abbas kwa Max Nzengeli, anataka kufanya tani kama aliyofanya katika mchezo uliopita. Mudathir anaekewa tena Max Mpia Nzengeli, ana uchop, nafasi kwa Hafiz Konkoni, lakini anakataa mlinda mlango John Mwanda. Kushaanza fupi tayari, Stefan anaweka cross ndani huko. Walicheza uzuri Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli, ila mpira wa mwisho kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Stephane Aziz Ki ukaishia kwenye mikono miwili ya goli la pili.
Yanga 2, JKT Tanzania.
Max Nzengeli, Max Nzengeli, Aucho, Maxi ameutaka Mudathir, amepewa. Kona ya tatu ya mchezo, kona ya tatu ya Young Africans. Max Nzengeli kona ndani inadhibitiwa katika nia post, bado Mudathir Aziz Ki, Maxi Kibabage kwa Max Nzengeli, Maxi Mudathir, Max Nzengeli ameuchukua in style, anakataa kikoi, lakini ni kwa kucheza kwa mkono Maka Edward, na ni mpira ambao unaelekezwa katika lango la JKT Tanzania. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuonesha wananchi kwamba hamjakosea kumfanya awe Max Nzengeli. Maxi kutokea Azam Complex Chamazi. Wow. Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Stefan Aziz kwa Max Nzengeli. Maxi anaweka ndani huko, nafasi nyingine kwa Young Africans zoni mwa kipindi cha pili. Max Nzengeli ndani, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli, popote pale ulipo, hebu chomekea, popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Max Nzengeli Tanzania, Mungu anamuona. Sio tu kwamba anajua boli, anajua mpaka na kera. Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingine tena, uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake. John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Nzengeli. Mguu ni ule ule wa kulia, balaa ni lile lile, namba ni ile ile 7 mgongoni, jina ni lile lile la Max Nzengeli.
Goli kwa Yanga likifunga jezi namba 7
Mashabiki wanafurahi ni wa Young Africans. Azam Complex ni ya kijani na njano. Baka Max Nzengeli, Lomalisa, Max Mpia Nzengeli, Max Nzengeli ane ameutambaliza, umefika kwa Max Nzengeli, mpira wako unakwenda nje, ni goal kick. Max Nzengeli atafuta goli la pili na kufanya kama ambavyo Max Nzengeli. Kude Khalid Aucho na pasi moja ndefu kwa Max Nzengeli, ni Clement anakataliwa na Jonas Gerard Mkude. Umefika ule mpira kwa Max Mpia Nzengeli.
Dakika 3 zimesalia, wananchi wanatafuta goli la tano. Yao Kouassi, Yao anaekewa tena, Yao Kouassi, Nzengeli! Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Kinachotokea ni kile kile ambacho wananchi wameanza kukiona tangu kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya NBC. Wananchi wamesimika mnara wa 5G katika uwanja wa Azam Complex. Mnara wa 5G umepanda, goli la tano likiwekwa kambani na Maxi Mpia Nzengeli baada ya pasi ya Yao Kouassi Attohoula. Azam Complex inaendelea kuwa ya kijani na njano. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuwa mtu hatari.
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 7 Maxi Nzengeli.
Yao na Maxi waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5 JKT 0.
Yanga 5, JKT Tanzania 0.
Maxi Mpia Nzengeli ameweka kambani goli la pili. Ni yule Nzengeli ambaye aliwafunga mbili Asas. Wachezaji ambao umefanywa na Ghalib Said Mohamed GSM. Aucho Ndemla Dube Max Nzengeli. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Dakika nyingine 90 za vijana wa Engineer Hersi Said kufurahi. Dakika nyingine 90 za mashabiki wa wananchi.
Mchezo umemalizika.
Dakika 90 za Max Nzengeli kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 5. Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingine tena, sio tu akifurahi bali akiwafurahisha wananchi katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao